Kuna methali inasema safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Hii ni makala ya Alfirdaus Charitable Foundation pamoja na Tanzania Muslim Emerging Youth Awards. Mnamo mwaka 2014, ndani ya mioyo ya watu wachache wenye nia njema ilizaliwa ndoto, ndoto iliyotua kwenye vichwa saba mahiri iliyolenga kuleta mabadiliko katika jamii. Taasisi ya Alfirdaus Foundation iliyosajiliwa rasmi mwaka 2015 na kuunda bodi ya wadhamini wake imekuwa mkombozi kwa watu wengi sana, ikitekeleza majukumu makubwa kwa lengo la kuunganisha Waislamu pamoja katika mustakbali mzima wa dini na maisha bila kujali akida wala tamaduni zao. Alfirdaus Charitable Foundation ina maono ya kuufanya Uislamu uwe bora sehemu zote za Afrika Mashariki. Ikiwa kama tujuavyo, kila mwamba ngoma huvutia kwake, hivyo pia Alfirdaus Foundation tuna mikakati pamoja na njia za kufikia malengo yetu, ikiwemo kuwapatia Waislamu elimu bora kwa kujenga madrasa, kuinua na kusaidia jamii kwa kujenga misikiti bora, vituo vya mayatima, vituo vya afya pamoja na uchimbaji wa visima. Pia Alfirdaus tuna mkakati wa kuwa na rasilimali thabiti itakayoweza kusaidia kwenye miradi yetu. Ikiwa wengi tunasema bandu bandu humaliza gogo. Alfirdaus Foundation haikuja tu kusaidia, imekuja kubadilisha maisha. Toka kuanza kwetu hadi sasa tumefanikiwa kujenga misikiti 87, visima vidogo 12,500, visima vikubwa 123, madrasa 135, kusaidia nyumba za mayatima 101, walemavu, wagonjwa, pamoja na kutoa msaada kwenye maafa ya Rufiji na tetemeko la ardhi lililotokea kwa ndugu zetu wa Bukoba. Lakini safari hii haikuwahi kuwa rahisi mpaka hapa tulipo. Kama wahenga walivyosema, safari ya mamba ni kuteleza. Tulipitia changamoto nyingi sana, ikiwemo magari yetu kukwama maporini, kupata pancha, na kuna muda tulipata ajali ya kutokwa na tairi tukiwa njiani kurudi kuelekea Dar es Salaam. Katika kila mradi changamoto hazikukosa. Mtegemea cha nduguye hufa masikini, na hivyo tulijifunza kujitegemea. Japo hatukuwa peke yetu, msaada wa wafadhili wachache waliotuamini na wale ambao wamenufaika na huduma zetu walitusukuma kuelekea mbele. Lakini bado tunakosa wadhamini wa kudumu na tunakosa ushirikiano kutoka kwa wale tunaowafikia. Mvumilivu hula mbivu, hivyo ndivyo wahenga husema. Na uvumilivu huo leo hii tunajivunia kuwa na jengo la wakfu lenye ghorofa 7 lililopo Kinondoni, mtaa wa Wibu, lililochukua takriban miaka 4 kukamilika na kwa sasa ndiyo makao makuu ya Alfirdaus Foundation. Pia tuna kituo cha mayatima kilichopo Kigamboni. Tumefanikiwa pia kujenga nyumba za mayatima na wajane, na kwa sasa tupo katika mchakato wa kumaliza msikiti wetu uliopo Kinondoni. Leo Alfirdaus tupo Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Mwanza, Dodoma, Morogoro, Zanzibar na sehemu nyingine nyingi. Tunajivunia kuleta nuru na msaada huu tukiwa ni alama ya upendo na mshikamano kwa jamii yetu. Alfirdaus Charitable Foundation tukiwa katika harakati za kuendelea na safari, mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 tukakutana na vijana waliojitambulisha kwetu kama vijana wa TAMEYA. TAMEYA ni kifupisho cha Tanzania Muslim Emerging Youth Award, kikundi cha vijana wa Kiislamu waliokuwa na ari ya kusimama na kunyanyuka pamoja na vijana wenzao. Walianzisha kikundi hiki mnamo mwaka 2023 tarehe 13 ya mwezi wa 5, wakipambana kwa muda mrefu sana kufikia malengo yao. Lakini ikiwa kama tujuavyo, bahari haivukwi kwa mguu mmoja, hivyo kwa ukubwa wa jambo lao walishindwa kufanikisha na wakaitaka Alfirdaus Foundation kuwashika mkono angalau kuwa walezi wao wakuu katika majambo yao.
Baada ya kupokea maombi yao na kuyafikiria kwa kina kabisa, tukaamua kuwaunga mkono na kuwapokea rasmi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, na sasa TAMEYA ipo chini ya uongozi wa AL-FIRDAUS Charitable Foundation. Alfirdaus tunasema mbivu mbivu huja kokoni. Leo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 tunazindua rasmi tuzo za TAMEYA tukiwa na malengo madhubuti ikiwemo kuwa na hifadhi data ya vijana wa Kiislamu Tanzania kulingana na elimu, fani na kazi wanazofanya, kuwa ni daraja kati ya vijana na fursa zilizojitokeza, kuwa wadhamini wakuu wa vijana hao baada ya kuwapatia fursa hizo, kuwapa nafasi vijana wa Kiislamu kuunda mtandao kwa maana ya networking. Na hii sasa ndiyo AL-FIRDAUS Charitable Foundation, taasisi iliyojengwa juu ya imani na juhudi zisizo na mithili, na safari yetu bado inaendelea. Tunawaalika nyote na kuwakaribisha nyote kuwa sehemu ya safari hii. Alfirdaus na TAMEYA kwa pamoja tunasema nia njema huzaa matendo mema, na anayepanda mbegu hukusanya matunda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.